Hey guys, how are you? Nimeona kuna watu wengi sana wanashangaa katika hizo picha ambazo nimeziweka hapo. Picha hizi nilizoziweka zinatokana na audio ambayo nilitoa juzi. Inahusiana na kitabu cha Chemchemi ya Ujana. Mule ndani kuna pointi nilikuwa naelezea kuhusiana na kwa nini wanawake wanaishi maisha marefu kuliko wanaume. Kuna pointi mojawapo ambayo sijaiandika. Sawa? Ambayo ilikuwa inahusiana na hedhi. Kwa jina lingine au kwa neno la Kiingereza tunasema ni bleed. Mwanamke anapopata hedhi yake kila mwisho wa mwezi, kubleed, menstruation cycle. Nikawa nazungumza sababu kubwa ya wanawake wengi wao kuishi maisha marefu kuliko wanaume, ukiachana na sababu zingine ambazo niliziandika kwenye kitabu cha Chemchemi ya Ujana, sababu mojawapo ni hii ya wao kupata hedhi kila mwisho wa mwezi. Na nimeelezea kwamba hedhi ya kila mwisho wa mwezi ya mwanamke inampa yeye uhai mwingine, maana yake damu ile ya zamani inatoka, anapata chance ya kupunguza damu kwenye mwili na mwili wake kupata uwezo wa kutengeneza damu mpya. Inamaanisha uchafu ule wa zamani unatoka, damu inatoka kiasi, sio nyingi sana. Chance inapata ya kutengeneza, mwili wako unapata chance ya kutengeneza damu nyingine, kitu ambacho kinasababisha mwili wake uonekane mpya kila ya mwezi. Ukijumlisha kwa miezi yote 12, inamaanisha inawezekana kakuta karibia mzunguko wa damu wake yote ameshausafisha. Kama alikuwa na, manake katika maisha tunaoishi kuna watu wanachomwa sindano, wanatumia madawa na nini na nini. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya sumu, toxins mwilini kwenye damu haziwezi zikatoka. Lakini kwa wanawake ile bleed wanayotoa kila mwisho wa mwezi wanapata chance ya kusafisha ile sumu ambayo haiwezi kukatolewa na ini pamoja na figo au pamoja na mapafu. Kwa hiyo wao wanapata chance ile, wakitoa ile damu chafu wanapata opportunity ya kutengeneza damu nyingine. Sasa hiyo kwa sisi wanaume hatuna, kwa sababu ukiangalia katika mwili wa binadamu jinsi ulivyo, kwenye damu either uchomwe sindano uongezewe damu nyingine, au uchomwe sindano utoe damu nyingine. Kwa sisi wanaume hatuwezi kutoa damu kwa njia nyingine yoyote. Kwa wanawake wao wamepata hiyo opportunity, ndio maana wao wanatupiga gepo la kuishi miaka mingi kuliko sisi wanaume. Kuna sababu zipo nyingi nilizozitoa, lakini ukiachana na sababu hiyo, hii ni mojawapo ambayo watu wengine na hapa tu for free waweze kuelewa, wapate hii elimu, waweze kujua kufanya au kutofanya, hiyo ni juu yao. Kwa hiyo nilichosema, ili kwa mwanamume sasa, ili tuweze sisi na sisi tuweze kupata chance ya kutengeneza maisha mapya, kutengeneza mwili wetu, kutengeneza damu mpya na kutoa ile damu ya zamani, kikubwa ambacho kinatakiwa, kimoja kikubwa ambacho kinatakiwa, tutafute jinsi ya kuweza kupunguza damu mwilini. Maana yake damu ikizidi sana mwilini, kwanza unakuwa na damu, una toxin, sumu ya muda mrefu, chomwa sindano, madawa na vitu vingine kama hizo. Kingine, damu ile inazidi, circulation inakuwa ndogo, sawa, ambayo inasababishwa kuna baadhi ya magonjwa mengi sana, siwezi kuyataja, yapo mengi mno: kichwa, sio maumivu ya nyonga, sio maumivu ya viungo, kifua. Kuna vitu vingi sana vinasababishwa na damu kuzidi mwilini. Miaka ya nyuma wenzetu nchi za Asia na Uarabuni pamoja na hizo nchi za magharibi, sana sana ilichukua Asia, China pamoja na hawa nani wa Persia, kwa saizi tunasema wa Irani, wao walikuwa na utamaduni wao, ndio hiyo ilianzia huko. Lakini kwa sasa hivi watu wengi sana huo utamaduni wafanya. Hata Kiafrika Afrika kuna baadhi ya watu nimeongea nao, nao walikuwa wanafanya, lakini wao walikuwa wanafanya kwenye maeneo maalum. Kwa mfano mtu akiona kiumwa kiuno sana, anaenda labda kwa mtu ambaye anajua hizi dawa, anaenda anachanjwa kwenye kiuno, anawekewa iko labda pembe ile, anawekewa, ananyonywa ile damu, na baadaye ile damu itakuwa inatoka yenyewe kwa yenyewe. Hilo zoezi linaweza kuchukua kama dakika 45 au saa nzima. Umeona? Lakini kwa wenzetu wao walitengeneza hii system nzuri ya kuweka kufanya hiyo inaitwa hijama. Kwa Kiingereza inaitwa cupping, na hiyo ya kutoa damu inaitwa wet cupping. Wet kwa sababu ya damu ile ambayo inatoka. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi, ingia YouTube, angalia hijama inafanyaje kazi na tiba zake. Hii nimetoa tu kama introduction, ndio maana hizo picha mnazoziona hapo nimezionyesha. Lakini nia kubwa ni ya kuwahimiza watu, kuwahimiza wanaume wote kupata njia yoyote ile utakayoweza ya kuweza kupunguza damu mwilini.
Njia ya kwanza ndio hiyo hijama ya hiyo vikopo unavyoviona hivyo, mtu anawekewa na anatolewa damu. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili ni ya kutoa blood donation, kwenda kutoa damu. Tujiwekee kila mwaka angalau uweze kutoa damu mara moja au mara mbili hata mara tatu, lakini angalau mara moja. Sababu kubwa ya kutoa damu, maana yake unatoa damu ile ambayo ipo mwilini mwako kwa muda mrefu. Ikipungua utashangaa mwili unakuwa upo fresh sana. Alafu vile vile inakupa chance wewe ile damu iliyopungua kuzalisha chembe chembe za damu mpya. Maana yake pale unatengeneza maisha mapya katika mwili wako, mwili wako unakuwa new tena. Chance ambayo wenzetu wanawake wao wanaipata kila mwisho wa mwezi, sisi hatuipati. Hiyo ndo na maana kubwa ya iko kitu hapo nilichokiweka. Kwa hiyo sasa njia zipo mbili, eza utoe damu uende kuchangia damu, which is right, maana yake unaboresha maisha yako wewe, pamoja ile damu yako ambayo utakaenda kuitoa kama hospitali, utaenda kumsaidia mtu mwingine ambaye labda amepata ajali au kina mama wajawazito, wake zetu wanajifungua huko wanakuwaga na shida sometimes, wanafanyia operation, damu ile itaenda kumsaidia. Sawa? Kwa hiyo unapata faida mbili. Faida ya kwanza ni wewe mwenyewe mwili wako ukishapunguza damu mwilini. Faida ya pili, ile damu ambayo utapeleka kule hospitali inaenda kupewa mtu, inaenda kuokoa maisha ya mtu mwingine. Kingine, kama umeshindwa, labda unaona damu kutoa sio hivi hivi, basi nenda kafanye hijama ambayo ndio hiyo tiba niliyoionyesha hapo. Hiyo tiba kijamii nyingi, wa China na wenzetu wa Asia wengi, wa India huko nchi za mashariki wengi sana wanazijua. Kiafrika Afrika sana sana, jamii ya Waislamu wengi ndio wao wanaifanya. Sasa kingine Uislamu sana sana pwani pwani. Mfano hizi center zipo Mombasa, Dar es Salaam zipo na Zanzibar. Mombasa na Zanzibar ndo zipo nyingi sana. Dar es Salaam zipo lakini sio nyingi kivile kama Mombasa na Zanzibar. Kwa hiyo kama wewe hujaweza kwenda kuipata kwa mtaalamu labda wanaifanya hiyo hijama kwenye hizo center zao, haina haja. Sio lazima uende huko, unao uwezo wa kwenda kutoa damu tu. Kwa sababu solution kubwa ambayo inawaongezea wanawake umri mrefu ni ile hali ya wao kupata bleed kila mwisho wa mwezi, kutoa damu kwenye mwili. Kwa hiyo na sisi ili tuweze kwenda nao sawa, wanaume ili tuweze kwenda nao sawa wanawake, tunatakiwa tufanye utaratibu wa kujiwekea angalau kwa mwaka mara moja au mara mbili au mara tatu, vyovyote vile utakaoamua. Jiwekee utaratibu wa kutoa damu, au basi kafanye hijama ambao ni sijajua ni shilingi ngapi wanatoza shilingi ngapi hiyo nani, lakini ni hivyo vitu viwili ambavyo unatakiwa uvifanye. Kimoja wapo kati ya iko chaguo uvifanye. Why? Sababu kubwa nini? Itaboresha maisha yako, itakuongezea wewe ile hali ya kutengeneza damu mpya, itakuongezea maisha mapya, maana ile damu ya zamani. Kwa hiyo jifikirie kwa mfano kama leo hii mtu toka umezaliwa mpaka leo hujawahi kutoa damu katika mwili wako. Why? Kwa sababu katika jamii yetu utoaji damu umeonekana ni kitu negative. Mwanamke akipata bleed inaonekana negative. Wanawake wenyewe wanafundishwa kwamba hata mume wako asijue kama upo kwenye bleed, which is wrong. Nimetoa mfano mwingine, kuna wale masurveyor waliendaga kule Dodoma kufanya nani survey, wakapita kwenye kijiji wakasema wao nyonya damu, wakauliwa. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ya kutoa damu katika jamii yetu imeonekana kitu negative, which is wrong. Hali ya kutoa damu katika jamii zetu inatakiwa iwe kitu positive. Inabidi tujiwekee utaratibu wa kutoa damu, kuchangia damu, kutoa damu. Ukitoa damu mwilini unaupa mwili wako uhai tena wa kutengeneza damu nyingine mpya ambayo itakuwa inafanya ile damu nzee unakuwa umeipunguza. Kama mimi unaniona mimi labda nakuambia kitu ambacho hakimake sense, that's fine. Ingia YouTube, nenda kaangalia hijama inavyofanyaje kazi. Hijama na utoaji damu all the same, they are the same. Sema huku atakwambia bwana tunatoa damu chafu hivi na hivi, huku atakwambia bwana damu shida. Lakini kwangu mimi, kwa mtazamo wangu na research nilizofanya kuhusiana na hiki kitabu cha Chemchemi ya Ujana, wanawake wanahitaji uwezo wa kuishi maisha marefu kuliko wanaume, zote hizo ni sawa. Kikubwa tunatakiwa tupunguze damu kwenye miili yetu. Kama tutoa lita 1, lita 2, kama ukienda hospitali utapewa utaratibu, watatoa utaratibu ule wa wewe utatoa kiasi gani kulingana na damu yako. Kama ukienda kufanya hijama, watu wataalamu wa hijama watakuambia. Kuna wengine wao hizi wanazifanya kiutamaduni katika makabila yao. Kuna wazee wale ambao wanajua hizi dawa, wanachanja watu kwenye nini, lakini kama nilivyosema wao huwa wanachanja maeneo maalum, kwa mfano kama kwenye goti au kwenye kiuno kama unaumwa, au kwenye mgongo. Lakini wewe ukifanya ile overall kama hijama ya mwili mzima ya mgongoni, Inasaidia sana kama ukitoa damu, ukichangia damu, inasaidia sana wewe kutengeneza damu. Yani point kubwa ni kwamba tunatakiwa tuwe na utaratibu wa kutoa damu kama sisi wanaume, hata kama mwanamke amepewa chance ya mara moja kwa mwezi, kwa mwaka, not kwa mwezi, kwa mwaka, kwa sababu kila mwezi anatoa. Kwa wanaume sisi tumepewa chance hadi mara tatu. Japokuwa kuna sehemu zingine za hijama wanakuambia unatakiwa ufanye kila mwisho wa mwezi. Lakini wengi wanashauri angalau mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo hayo ndo maelezo ya hizo picha ambazo nimezituma, ambao watu wengi sana hawazielewi jinsi ya vikombe hivyo vinafanyaje kazi nini. Na hisi mtakuwa mmenielewa. Kama kutakuwa na mtu yeyote mwenye swali lingine lolote anaweza akaniuliza kwa hapo. Have a nice day, have a nice day guys, Mr.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kileleni here.
Muulizaji anasema, je, tiba ya hijama ilithibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zipi faida zake kidini? Jawabu, kwa mujibu wa ilmu, hijama yani kupiga chuku kama inavyojulikana kwa Kiswahili imethibiti kwa sunna na kwa ijmaa, yani jambo hili linaruhusiwa na imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akifanya hijama, alikuwa akitumia hijama. Kwa mfano katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa saim, hadithi ambayo imepokewa na Imam Bukhari. Amefanya hijama akiwa amefunga, na hiyo baada ya kusema kwamba aftara as-saimu aftara al-hajimu wal-mahjum. Kuna hadithi inasema amefuturu, kwa maana ametengua saumu yake mwenye kupiga chuku na mwenye kupigwa chuku. Na maulama wakasema hapa ilikuwa nakusudiwa hawa wawili walikuwa wakimsengenya ndugu yao Muislamu, na kwa hiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kawakuta katika hali ile ya kupigana chuku, hali ya kuwa wanamsengenya ndugu yao, ndo akasema aftara alhajimu walmahjum, si kwamba ile hijama inafunguza. Na kwa ajili hiyo ndio ikaja hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia hijama hali ya kuwa amefunga. Ama katika faida zake imekuja katika baadhi ya hadithi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwanasihi wanaotaka kufanya hijama wafanye katikati ya mwezi. Akasema sallallahu alaihi wasallam, man arada alhijamata falyataharra 17 wa 19 wa 21. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, la yatabayyagh ahadakum damu fayaqtulahu, anayetaka kufanya hijama basi achague siku ya 17 na 19 na 21, isije ikamzidi mmoja wenu damu ikamuua. Kwa hivyo moja katika faida zake kama inavyoashiria hii hadithi ni kwamba damu ikimzidi mtu inaweza kumpelekea kupata maafa na anaweza hata akapoteza maisha yake. Na hili kwa kweli limethibiti kitiba kwamba mtu akiwa na damu nyingi basi anapata matatizo katika siha yake, na ndio kwa maana watu wenye damu nyingi wananasihiwa waende wakachangie katika benki za damu, waende wakatoe damu kila baada ya muda fulani, basi wanapata siha zaidi, wakipunguza data mwili wao ikiwa damu yao ni nyingi. Tamam, hadithi ile ina wanavyosema wenye maulama inaonyesha kwamba katikati ya mwezi inakuwa damu nyingi zaidi kuliko mwisho wa mwezi. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawanasihi watu wanataka kufanya hijama wafanye katikati ya mwezi, kama inakusudiwa hapa mwezi wa mwandamo. Na vile vile katika riwaya nyingine imekuja idha haja bi ahadikum damu falyahtajim, yani ikichemka na katika mmoja wenu damu, hapo inakusudiwa ikiwa nyingi, falyahtajim, basi afanye hijama. Fa inna dama idha tabayyagha bi sahibihi yaqtuluhu, kwani damu ikiwa itamzidi mwenyewe itamua.
Kwa hivyo hii ni moja katika faida kwamba damu ikiwa nyingi inamdhuru mwenyewe, na kwa hiyo anaweza kuipunguza kwa njia ya hijama au hata kwa njia hii ya kisasa ya kuchangia damu katika benki za damu. Wallahu aalam.